Maalumu kwa ajili ya tiba mbadala ya kisaikolojia iko tayari ili mimi na wewe tuweze kufaidika na yale ambayo dokta huwa anazungumza kila siku anapokuwa pamoja na sisi. Muda mwafaka, watu walikuwa wanasema dokta yuko wapi leo? Nikamwambia tukifika na nusu pale, dakika chache baada ya pale tutakuwa naye ndani ya Chomoza Clouds TV. Dokta, vipi?
Salama kabisa.
Habari ya wewe?
Salama na kwako.
Mungu ni mwema, kwa upendo wa dhati kutoka kwangu nakupenda na ninakusalimu asubuhi ya leo.
Amen. Mi nakupenda zaidi.
Nimefurahi tena kuwa pamoja na wewe. Salamu zako nyingi kutoka Arusha. Nilikuwa nazungumza na watu wa Arusha, wanakusalimu na wanafuatilia. Nilikuwa na jana Jumamosi, Ijumaa, kuna very potential people katika nchi yetu wanatufuatilia. Wanasema nyinyi bora kipindi kinavyokuwa kinaanza tu pale mwanzo wa Dr. Elie mpaka mwanzo wa Dr. Elie. Kabisa sio taratibu kwa kweli, mtatuchoka mwisho wa siku, lakini kile kazi tunaifanya Mungu anatujalia. Sasa ni wakati wa kwako kuzungumza nasi siku ya leo.
Amen. Amen. Karibu ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu, na leo tunaendeleza somo lile lile la apathy kwa sababu ni inaelekea ni tatizo kubwa sana katika wenye mahusiano, kwani tulisema maisha ni ya mahusiano. Kwa hiyo apathy ni wakati mwamko unakosekana, mwamko unapotea, na watu wengi walikuwa wanadhani ni mwanaume tu ndio anaumwa importance, yani anakosa, wanasema jongoo hapandi mtungi. Sio mwanaume tu, na mwanamke naye anapata hilo tatizo.
Kweli?
Yeah, kwa mwanaume inaitwa frigidity, ina maana na yeye anakosa amu. Ndugu mtazamaji, fikiria vyema, sehemu zozote katika mwili ambapo unapata utamu ndizo sehemu zinazotoa uchafu. Ina maana watu wengi hatuelewi kwamba utamu unaambatana na uchafu.
Uchafu.
Wanaofurahia vyema, wanaoridhia ni wale ambao wanaelewa kabisa kwamba huyu ninayeishi naye sio malaika, inabidi awe pia na kasoro na dosari. Zote ni sehemu ya maisha na changamoto, ladha ya maisha.
Okay.
Wengi wamekosa mwemko katika maisha, ndio maana tunaona maisha yanakosa ladha na watu wengi tunahangaikia maisha badala ya kuyaishi. Ndugu mtazamaji, tunaishi hapa kwa siku moja tu. Jana tumesha kufa, kesho hatujui kama tutakuwepo, lakini leo tupo. Hebu angalia unasafiri na mizigo mingapi kutoka jana, kutoka miaka 6 iliyopita. Wengine ulali tena na mume wako, ulali na mke wako, ulali tena kwako kwa sababu mwenzako alikukosea, kisa amenikosea sana, ametoka nje ya ndoa. Ngoja tuweke sawa kwa sote ambao tunaotazama bila upendeleo wa dini, kwani hapa tunaongea na wananchi. Ndugu mtazamaji, aliyeweka ndoa sio wewe wala mimi. Aliyeweka ndoa ni Mwenyezi Mungu. Yeyote anayetoka nje ya ndoa amemkosea aliyeweka ndoa na sheria zake, amemkosea Mungu. Wa kumwajibikia ni Mungu, sio wewe, kwamba amenikosea sana. Ndoa sio ya kwako, ni ya Mungu. Mahusiano yoyote ile muhusika ni Mungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kulipizana kisasi. Ukipoteza ladha ya maisha utakufa, na kufa sio kutoa pumzi moja kwa moja tu. Kufa ni mchakato pia. Ndio maana kifalsafa mtu anapozaliwa tu anaanza kufa. Ina maana unaanza kupoteza sifa kuu kwa kadri unavyoishi, na ndio maana hadi uzeeke unakuta mambo mengi yanapungua. Umeamshwa leo, hujaamka. Umeamshwa na Mungu. Anakusudi na wewe, na dunia inakuhitaji wewe. Mizigo ya kale ya jana achana nayo. Na leo tutajifunza namna ya kuachana na vile vitu vyote, namna ya kujiweka sawa, kwa sababu tuliongelea vigezo vinavyomfanya mtu awe tayari kwa mwemko chanya kisaikolojia.
Sawa kabisa.
Na leo tutawafundisha, kwa sababu tuliahidi kwamba hatutakufundisha kwa maelezo, tutakufundisha kwa maelekezo. Unakumbuka wakati rais alichukua madaraka Magufuli, alituagiza wote tufanye usafi. Watu wote walifanya usafi. Mimi nilifunda jambo kwamba uchafu, takataka zilikuwa zinazagaa hapo, watu walikuwa wanaona, lakini lawama zilikuwa nyingi, hawajaifanya usafi. Lakini walivyoambiwa cha kufanya walifanya.
Kwa hiyo ni maelekezo yanayohitajika.
Ni maelekezo ndio yanakosekana.
Mtu akipatikana wa kuelekeza.
Watu wengi tutatoka katika shida.
Okay.
Ndio maana ili watawale watu vizuri inabidi wapumbaze. Fuatilia sasa vizuri, utakuta mtu Anaahidi mengi, anaahidi makuu, yeye anainuka, lakini watu wanaowaahidi wako hivyo hivyo. Na maana wale wamepumbazwa. Na katika dunia hii kupumbaza mtu ni rahisi kuliko kumjenga.
Eh?
Yeah. Kazi ya kumjenga mtu ni ngumu mno kuliko kumpumbaza. Ni sawa na kujenga nyumba na kubomoa.
Kujenga ni ngumu kuliko kuibomoa.
Kuliko kubomoa, kwa sababu kubomoa hakuna hesabu.
Kwa
Hakuna hesabu ili ubomoe nyumba. Lakini kujenga ni hesabu, mantiki ya ufanisi. Ndugu mtazamaji, maisha yako yamekosa ladha, lakini unatafuta njia za kucompensate. Mara unakwenda burudani, mara unakwenda sherehe, mara unakwenda ukiwa kwenye ibada, unaona kwamba hapa mimi niko outing. So na bora hata nishinde hapa kwa sababu nikifika nyumbani mambo hayaendi vizuri. Leo ni siku yako ya tiba. Amua kwa maelekezo tunaokupa. Kuwalaumu watu sisi sio wajibu wetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupa maelekezo kama tulivyoelekezwa mara ya kwanza kwamba fanyeni usafi, na tulifanya usafi. Na sasa leo tutakuelekeza namna ya kufanya usafi ili mwemko wako uamke. Sio historia kwamba ukifanya haitafanikiwa, labda wewe ujizuie. Na kwa taarifa yako, leo kuna dhana potofu ya kufikiria wachawi wako responsible kwa vitu vyote vinavyotujia. Kwa taarifa yako, shetani mwenyewe yuko chini yako.
Shetani.
Shetani mwenyewe yuko chini yako. Sasa sembuse mchawi. Katika hierarchy ya kishirikina, mimi ninayeongea na wewe nilikuwa occult kabla sijamwamini Mungu.
Occult.
Nilikuwa occult. Tusiende kule sana. Sawa na Freemason, vitu kama hivyo vile, lakini kwa Rose Cross zamani. So tulivyokuja kwa Bwana mambo yote yalikuwa tofauti, lakini mimi nilikuwa bado nasikitika. Katika mpangilio wa mfumo wa kishetani, uchawi ni mfumo, ni nguvu ya chini zaidi ya nguvu zote.
Dokta, umenichanganya kidogo.
Uchawi katika hierarchy ya kishirikina, uchawi ni nguvu ya chini kabisa, kwa sababu mchawi anatumiwa,
Katika hierarchy. Is a messenger.
anafanyishwa.
Okay.
Lakini watu ambao wanakuwa katika occult science, watu ambao wanatumia mazingaumbwe mbalimbali, wanatumia nguvu nyingine mbalimbali za ambazo ni supernatural, wale wanakuwa superior kwa mchawi. Mchawi yuko chini. Kama shetani mwenyewe yuko chini yako, sasa una wasiwasi na mchawi? Tatizo unachezewa na mdogo kwa sababu wewe ni chini ya mdogo. Ina maana uko wapi? Haupo.
Na upo. Negative kabisa.
Negative. Leo jifunze vyema. Nguvu za giza ni nguvu zinazotawala watu wajinga. Wanaojua vyema hawasogelewi na shetani, kwani shetani ana wasiwasi watamjibu ipasavyo na ataondoka. Shetani anakuja kukujaribu kwa mantiki kama alivyofanya kwa Adam na Hawa. Na sifa za shetani nambari 1 ni kwamba yeye ni mwerevu, sio mpumbavu wala sio mjinga. Sifa yake ya kwanza, tusizani ni bwege kiasi hicho.
Sio tusizani ni bwege kiasi hicho.
Shetani sifa yake kuu, nyoka alikuwa mwerevu. Mwerevu ni yule ambaye ana mbinu mbadala kimantiki kuhakikisha umeenda chini, na mbinu zenyewe zinatumika hadi kwa wale ambao wana pretend kwamba anakutoa kwake. Good cop, bad cop. Wale wanaonekana wako against shetani kwamba wanakutoa katika nguvu za giza, kumbe na wao wako pale.
Ndio nakuzamisha kabisa sasa.
Anakuzamisha kwa sababu good cop, bad cop. Shetani anaonekana mbaya, huyu hapa mtu wake anaonekana mwema, ili angalau uingie tu katika nyavu. Leo ni siku yako ya kutoka. Hatuna faida zozote kukupotosha. Twawapenda kwa dhati na kuwajibika kwetu ni kwa niaba ya Mungu, kwani tuna hofu na yeye. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye anamtii Mungu na mtu ambaye ana hofu ya Bwana. Ni watu wawili tofauti.
Okay. Kumtii Mungu na hofu.
Na kuwa na hofu.
What the difference?
The difference is this. Mtu ambaye anamtii Mungu anatii sheria zilizoandikwa, lakini ambaye ana hofu anatii hadi sheria ambazo hazijaandikwa.
Okay.
Ana mtazamo wa kusema Mungu anaweza kanimaliza in case nitakosea. Na ndio maana mtu yeyote ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, aliyeitwa na Mungu kwa dhati, sio kwa kijanja,
Sio anayejiita.
sio aliyejiita, aliyejiita, aliyeitwa na Mungu anakuwa na hofu ya Bwana. Ina maana hata amri ambazo hazijaandikwa Mungu akimwamrisha atatii, kama Isaya.
Isaya aliamrishwa na Mungu atembee uchi, iliandikwa wapi?
Hamna.
Alikuwa na hofu ya Bwana, alitembea uchi. Aliamrishwa ali kinyesi, alikula, ijapokuwa ilikuwa haijaandikwa. Mungu alimwamuru mfalme mtu wake kwamba uwe watu wote, usiache hata kimoja, hata mmoja. Huyo akaenda akaokoa watoto na akaokoa ng'ombe, na ule mfalme Agagi anamwachia, kwa sababu sheria ilisema usiue. Yeye alitaka awe mtii badala ya kuwa na hofu.
Okay.
Mungu akamreject moja kwa moja.
Sawa kabisa.
Ina maana mtu yeyote ulioitwa na Mungu unaweza ukaagizwa kufanya jambo ambalo halijaandikwa katika sheria, alipo kabisa, lakini Mungu anatunga kwa ajili yako.
Halipo. Okay. Okay.
That's what makes watumishi wa Mungu exceptional. Na ndugu naye tutazama sasa hivi, mtumishi wa Mungu aliyesimama mbele yako inabidi umtii endapo utahakikishiwa na Mungu, sio na yeye kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu anayehakikisha mioyoni mwa watu kwamba huyu ni mtu wangu ni Mungu mwenyewe. Alihakikishia Haruni na wazee wa Israeli kwamba Musa nimemtuma mimi.
Sio anataka kumthibitishia kwamba ametumwa.
Yesu alivyokuwa anabatizwa akusema mimi malaika alimtokea amjia mama yangu hivi hivi, hapana. Alivyobatizwa tu, alivyotoka Mungu mwenyewe akashuhudia, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Msikilizeni yeye. Ah, okay.
Kuna wakati Mungu anamshuhudia mtu na wakati mtu anajishuhudia mwenyewe. Bayana yake ni vitisho. Mtu anayejitambulisha mwenyewe anatishia, takuombea vibaya, utapigwa na Mungu, utakufa, laana huyo hapa anajitambulisha, Mungu aliyemtambulisha. Ndugu mtazamaji, kuna miemko 6 zinazokufanya uwe tayari katika mapokezi ya mwemko thabiti, mwamko chanya, ili uishi vyema. Maisha bila raha, bila furaha, bila ridhaa, bila wema yamekufa, hayana ladha, sawa na chumvi iliyopoteza seva. Leo ni siku yako ya kurejesha ladha maishani mwako. Mahusiano yako yana changamoto mengi kwa sababu wewe hujaelewa namna ya kurejesha ladha. Mashauri, muongozo, inaweza kufikia hatua ushauriki tena, kwa sababu mtu akishapoteza touch huwezi ukamshauri.
Kweli.
Na hata baraza zinazowekwa nini kwenda kusuluhisha watu haziwezi kurejesha mwemko. Ni formality, ni mchakato tu kutimiza sheria na kadhalika. Na ndio maana mara nyingi mkienda mahakamani sio kwa ajili ya kuweka ndoa sawa. Mkienda mahakamani ni kwa ajili ya kufuta ndoa, mgawanye mali, ila ndoa yenyewe haijafungishwa na mahakama. Can you imagine that? Mara nyingi tunakosea masharti ya maisha tukifikiri popote pale na maamuzi tutakayochukua yatarejesha mwemko wetu. Angalia hatua inavyokwenda. Wiki iliyopita tulisema watu ambao ni apathetic, wanaoumwa ugonjwa wa kupoteza touch, kupoteza mwemko, ambao wengi wanakutwa kwenye sehemu ya burudani, wanatafuta kiburudisho, wengine wanakuwa addicted, wanakuwa wanavuta madawa ya kulevya, bangi, sigara, pombe kupita kiasi. Ni kwa sababu ya ukosefu wa mwemko chanya. Unatafuta namna ya kufidia lakini haiwezekani. Mwemko chanya unajengeka na empathy, tutatafsiri empathy, gratitude, joy, happiness, hope, euphoria. Kwanza ni kujiweka nafasi kwa nafasi ya mwingine. Pili ni shukrani. Tatu ni furaha. Nne tumesema ni kuwa heri. Tano, nne, tano.
Inakuwa tano.
Tano tunasema ni matumaini, na sita ni tabasamu endelevu. Mtu aliye katika hali hii hawezi akapoteza mguso. Ndio maana utakuta watu wengine akikutajia umri, labda ameisha kuamkia shikamoo, lakini ni mkubwa kwako kwa miaka 15. Inakuwaje wewe uonekane umezeeka kabla? Ukosefu wa mwemko unafanya mtu azeeke mapema. Maisha ni mapito, ni changamoto. Ukikosa ladha, ukikosa raha, ukikosa furaha, utakauka, utaanza kuzeeka mapema, kwani maisha yatafeli kulainishwa. Tulisema ni rahisi kujenga miemko miwili. Kazi iko pale tu, empathy na gratitude.
Ile hali ya kujiweka kwa nafasi ya wengine na ile hali ya kuwa na shukrani. Ukishajiweka kwa nafasi ya wengine na unakuwa na shukrani, unaruhusu furaha maishani mwako. Asiyekuwa na shukrani hawezi kufurahi, na asiyefurahi hawezi akawa heri, na asiyekuwa heri hawezi akawa na matumaini. Asiyekuwa na matumaini, tabasamu inapotea. Na kufundisha namna ya kujenga miemko ya msingi kwa kukutayarisha kwa mwemko chanya, empathy. Utajiwekeaje mazingira ya kuwa kujiweka kwa nafasi ya mwingine, pamoja na changamoto, pamoja na mabaya uliotendewa, pamoja na mapungufu ya watu wanaokuzunguka, pamoja na ukatili uliotendewa, uweze kushinda. Katika ufalme wa mbinguni, hapa ni sehemu nzuri sisi kuongelea. Ufalme wa mbinguni nao unafunguka kwa miemko miwili, empathy na gratitude. Kujiweka kwa nafasi ya wengine ni urejesho wa nature ya umungu. Shukrani ni fursa, ni ruksa kuingia malangoni kwake Bwana.
How?
Tunakwenda. Mtu mwenye kujiweka kwa nafasi ya wengine tayari anakuwa karibu na Mungu, kwani anakuwa karibu na yeye. Yeyote aliye karibu na yeye yuko karibu na Mungu. Yeyote aliye karibu na watu yuko mbali na yeye. Narudia. Yeyote aliye karibu na yeye yuko karibu na Mungu. Yeyote aliye karibu na watu yuko mbali na yeye. Ina maana ukiwa karibu na wewe utakuwa katika mrejesho wa umungu ulioumbwa nayo. Kwa kadri unavyowajua watu unaferi kujijua. Unajenga asili ya kiburi. Kwani mwenye kiburi ni yule asiyetambua thamani ya wengine. Ukiwa unawasoma watu sana utaona dosari nyingi. Na ulimwengu huu wenye mafanikio ni wachache mno, kwa sababu hata mazingira ya maisha tunakoishi utakuta magazeti yanatangaza mabaya kuhusu watu, na ndio magazeti yanaouza. Kashifa ndio magazeti zinazouza. Taarifa mbaya ndio taarifa itakayouza. Ina maana watu wengi tunajengeka kwa kufahamu mabaya ya wengine, na kwa kadri tunavyokuwa karibu na wale tunakuwa mbali na sisi. Ukiwa mbali na wewe utaferi kuishi kama Mungu, kwani wewe ndio uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwenzako humjui, kitanda usichokilalia huwezi jua kunguni.
Kweli kabisa.
Mwenzako na changamoto za namna gani? Watu wengi tunawahukumu wengine kwa sababu hatujui changamoto alizopitia. Huyu hapa amefumaniwa, ameanguka hivi na hivi. Wewe ushawahi jaribiwa na hujaanguka? Eti mimi sio mwizi. Ushawahi pata nafasi ya kuiba alafu hujaiba?
Mazingira yote
Mazingira ya kuruhusu kabisa, lakini hujaiba.
au hujaiba.
Eti mimi sio mwizi. Mwingine anasema mimi silipizi kisasi. Je, una nafasi ya kulipiza kisasi? Wewe unayesema hutamlipiza kisasi ni mkuu kwako, ana connection zaidi yako. Eti mimi siwezi kulipiza kisasi. Siku utapata nafasi ya kulipiza kisasi na usiitumie, ndipo hapo utaweza kusema mimi silipizi kisasi. Kwa kadiri unavyorudi kwako ndani mwako kujisoma wewe, empathy, ile hali ya kujiweka kwa nafasi ya wengine inaanza kujengeka kwa wakati wewe unatambua kasoro zako. Ndipo hapo wokovu unapoanzia. Wokovu unaanza kwa toba. Watu wengi leo tunaanza vibaya wokovu. Ndio maana wenye shida asilimia kubwa wako kwenye mahekalu, kwenye sehemu za ibada, ndio wenye shida. Alafu kosa kubwa tunaofanya, ndugu mtazamaji, usimwendee Mungu na shida zako, umwendee na wewe. Umpelekee shida inayoitwa wewe.
Wewe ndo shida.
Wewe ndo shida. Usimpelekee shida inayoitwa kukosa ndoa. Usimpelekee Mungu shida inayoitwa kukosa hela. Unamlimit mtu asiye na mipaka, unamwekea mipaka. Mungu hana mipaka. Ndio maana uokovu inaanza wewe kwenda kwake. Hadi Paulo naye alikuwa anatarajia watu wa Macedonia watatoa hela. Akasema na mimi nimeshangaa, na kosa hilo lipo kwa watumishi wa Mungu wengi kati yetu sisi ambao ni watumishi wa Mungu, wengi tuna makosa, nisijitoe mimi kama Paulo alikosea, sisi kina nani?
Kweli kabisa.
You see, kwamba tulitarajia watatoa nyingi hela, lakini wamejitoa wao kwanza
Badala ya hela.
badala ya hela. Wokovu unaanza pale ambapo mimi na wewe tunajitolea kwa Mungu. Tunakwenda kurejesha Maisha yetu kwake ambayo ni tatizo. Mungu ana uwezo wa kukurejesha. Ngoja nikwambie, kuna siku Yesu alifanya muujiza, tuliahidi kwamba kitabu kile kitaprintiwa, ufunuo wa miujiza ya Yesu Kristo. Kuna siku kipofu alikuwa analia nini, Yesu akaja akatema chini, akatengeneza tope, ana apply kwenye macho yake, yule anaona. Yesu akumponya kwa maajabu tu ya kawaida, aliumba macho yake,
Kivipi sasa hapo?
kwa sababu Mungu kabla hajatengeneza mwili aliloanisha ardhi, ardhi ikawa kama tope, akafinyanga vizuri mwili.
Okay.
Na maana Yesu aliloanisha pale, akafinyanga macho na akamrudishia.
Macho.
Ina maana aliumba yale macho, sio aliponya tu, aliumba, aliproceed kama Mungu alivyoproceed kutengeneza mwili.
Sasa umetoa aliponya. Okay.
Sasa yeye akatema, akatengeneza tope lile, ndo akaweka, anarudisha macho.
Da.
You see? So ndugu mtazamaji, bora uwe karibu na wewe na utakuwa karibu na Mungu. Yeyote ambaye anamwendea Mungu, ufunuo wa kwanza anaopata sio kuhusu Samuel Sasali amemroga, sio kuhusu Dr. Elie amekufunga, sio kuhusu mume wako amerogwa, mke wako amezuiliwa na nguvu za giza. Unajua, mara nyingi tunaongelea vitu ambavyo havina, vinabaki in the abstract, havina evidence, kwa sababu ukienda mahakamani utashtaki vipi kwamba huyu hapa ndio amefunga maisha yangu yasiendelee?
Unajuaje sasa? Evidence.
Evidence hakuna. Na mtu akiwa anakuambia nguvu za giza hizi, ina maana wewe utaishia kuamini tu, mnabaki wote mnapoteza muda, utakufa, unaacha uachi legacy. Utakumbukwaje? Leo amka, amka, amka. Ufunuo wa kwanza Mungu anampa mtu ni ufunuo kuhusu wewe. Ilitokea kwa Musa. Mungu akamuuliza una nini? Nina fimbo. Tupa chini. Akatupa chini, fimbo ikawa nyoka. Akamwambia umshike kwa mkia, sio kwa kichwa. Mshike kwa mkia, fimbo ikarudi fimbo.
Na ilikuwa ina maana.
Na ilikuwa na maana, maana yake hii sasa. Mungu alikuwa anamuonyesha Musa, wewe ni mchungaji wa kondoo, lakini nature yako ni nature kizazi cha nyoka. Na sasa hivi mimi nakupa mamlaka kwamba utamshika mahali ambapo nyoka anaweza akakugonga vibaya mno, mkia, na hata kugonga. Nakupa mamlaka juu ya shetani. Pili, mkono wake ulikuwa na upata ukoma, dhambi, kwamba we Musa una nature ya dhambi, dhambi inasababishwa na nature ya nyoka huyo. Ina maana ufunuo wa kwanza Musa alipata ni kuhusu nature ya kwake, nature ya kwake na nature ya watu.
Yeye.
Mara ya kwanza ukimwendea Mungu akwambie wewe una kasoro zipi, una dosari zipi, ndo lugha ya Mungu. Mungu anataka wewe umrudie kwanza, hataki umpelekee shida zako, inabidi wewe uende. Ndio maana Kristo alisema njooni kwangu, hajasema leteni kwangu.
Njooni, sio wenyewe twende.
Njooni sio leteni shida zenu kwangu, lakini nini? Njooni. Nini wenye nini wenye kuelemewa na mizigo, njooni kwangu.
Lemewa. Njooni.
Nini wenye mzigo na kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Sio kwamba leteni mizigo yenyewe.
Afu nyinyi muendelee safari zenu.
Anasema njooni nini? Kwa sababu wewe ndiwe mzigo. Tatizo kubwa maishani mwako sio kukosa hela, sio kukosa mke, sio kukosa mume, sio kuachwa na mume au mke. Tatizo kubwa ni wewe ndio tatizo. Bwana anasema njoo kwangu, wewe nenda. Shida ya kwanza kumpelekea ni wewe. Ndio maana inabidi tufikie toba, tutubu. Tambua kasoro na dosari zako. Unapotambua kasoro na dosari zako, utakuwa na utayari wa kuwasamehe wengine. Ina maana unafuta kiburi, unakuwa mnyenyekevu. Kwani mnyenyekevu ni yule ambaye anajua anaweza nini na hawezi nini. Kumbuka wakati wowote wewe sio mtakatifu, mimi sio mtakatifu, Samuel sio mtakatifu. Tunavyoongea kwako hapa leo, tulisema wiki iliyopita kwamba usizani sisi hatujawahi kosea maishani kabisa.
Kabisa.
Hekima unaosikiliza sasa hivi ni zao la makosa, kwa sababu hekima inakuja kwa kukosea, na sijakuagiza uende kukosea ili upate hekima. Ukikosea kwa lengo la kupata hekima utakufa, utatoka. So mapito yako yote ni seti ya kujifunza ili ujengeke katika uwezo wa kutambua tofauti. Tambua kasoro zako.
Utafikia hatua ya kujiweka kwa nafasi ya wengine, ni automatic. Leo chukua kalamu, andika dosari zako, andika kasoro zako, uwe na hofu ya Bwana, usitii tu, kwani Mungu ana uwezo wa kukulaza na asikuamshe kesho. Binadamu tunaokuzunguka hatuna power yoyote kwako. Make sure you think of that. Utakapoanza kutambua mapungufu yako, orozesha kasoro zako, fanya zoezi hili kwa siku 7 kabla hujaamka usingizini. Ina maana tunapopanda kitandani tunakwenda kuamka. Hapa sasa hivi tumelala.
Sielewa.
Narudia hapa.
Mbona nasema kabisa naenda kulala.
Ni kosa.
Kwa sababu niange naenda kuamka.
Yani sisi wenyewe sasa tunaishi katika akili isiyofikika. Hapa sasa hivi kama tulivyo hapa tunaongea Kiswahili, ni mantiki. Ina maana tunatumia ubongo unaoitwa rational brain, ubongo wa mantiki, logic. Ina maana tunakoota ndoto ndio kwenye asili yetu, ndipo hatutakufa. Na ndio maana mtu akifa kwa mwili huu hapa anaendelea kule na umilele huko kule, sio huku.
Sio huku.
Na ndipo hatima yetu imeandikwa kabisa kwa herufi moja moja.
Sawa.
Yesu alikuwa Yesu kabla hajazaliwa. Alijulikana amekuja kufanya nini kabla hajaanza hata kazi. Ina maana sisi sote tuliozaliwa tumezaliwa kwa kusudi maalum, na sote tumejulikana kabla hata hatujaanza kufanya. Ina maana unapokwenda kulala unaamka kwa maisha yako halisia, unalala kwa maisha yako asilia.
No. Sawa.
Mwenye kulala, mwenye kuona kwa nje anaota ndoto, lakini mwenye kuona, mwenye kuona kwa ndani anapata maono. Mwenye maono ni yule anayeona kwa ndani, mwenye ndoto ni yule anayeona kwa nje.
Okay.
Kabla hujapanda kitandani, hakikisha umechukua karatasi kile umeandika kasoro zako. Usimuonyeshe mtu tafadhali. Anayeweza kubeba kasoro zako ni Mungu tu, sio binadamu. Kwani sote tuna kasoro, lakini mwanadamu anaona vizuri kasoro za mwenzake, na anayeweza kukubeba ni Mungu tu.
Kuliko za kwake.
Soma kasoro zako kabla hujalala, pumzika, na kesho yake utaanza kuhisi kwamba wewe ustahili. Ukiwa unahisi wewe ustahili, endapo utakosewa, utakuwa mwepesi kuwa mnyenyekevu, kusamehe, na utakuwa tayari umerejesha umungu ndani mwako.
Utaanza kuwasiliana na wewe sasa.
Utakuwa na umungu kwa sababu mtu ambaye anatambua dosari zake ni yule ambaye anamsogelea Mungu. Fuatilia vizuri Samsosali, na umemwamini Mungu muda kidogo. Kwa kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo hivyo unavyoona kwamba wewe ustahili. Did you realize that ever? Kwa kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo utakavyosoma kwamba mimi sistahili. Watu wanaoona kwamba wanastahili wako mbali na Mungu. Wanaomsogelea Mungu, kwa kadri unavyomkaribia utukufu wake ulivyo mkuu, utaanza kuona kwamba mimi sistahili. Kwa kadri unavyomsogelea unanyenyekea chini. Kumbuka Ibrahimu alivyomsogelea Mungu aliona mimi ni mavumbi tu. Pamoja na utukufu na utakatifu aliokuwa nayo, Father Ibrahim alisema mimi sistahili, mimi ni mavumbi tu. Walio karibu na Mungu wanaona hawastahili. Cha pili, tutafunga hapa kwa kusema shukrani. Biblia inasema enter ye his gate with thanksgiving. Enter ye his gate with thanksgiving. Kumbuka kuhani alipokuwa anaingia maskanini alikuwa anatanguliza moshi. Incense ilikuwa inachomwa, alafu uvumba ule anapeleka, anatanguliza moshi. Moshi ilikuwa unafuta uwezo wake wa kuona wala kupumua kwa nje. Ya moshi ndio kazi inayofanya. Moshi na kuzuia kupumua kwa nje, na moshi na kuzuia kuona kwa nje.
Kuona.
Anatanguliza moshi, anapeleka namna hii, na tunaona Katoliki wanafanya hivyo hiyo zoezi, chetezo padi anapoingia, na makuhani walikuwa wanafanya namna hii.
Kwenye chetezo.
Anapeleka moshi, moshi namzuia yeye uwezo wa kuchukua pumzi kwa nje, moshi namzuia uwezo wa kuona kwa nje, anaingia kwa shida kwa nje, lakini kwa ndani yuko connected. Kivipi? Anatanguliza utukufu, anatanguliza sifa, kwa sababu wenye kusifu Mungu ni wale wasioona kwa macho ya nje,
Kuona kwenye macho ya ndani.
wanaona kwa macho ya ndani.
Wenye kumsifu Mungu ni wale wasiochukua, wasiotegemea pumzi ya nje tu, kwa sababu kuna respiration, to respire and to be inspired. Inspire nini? Inspire kwa tafsiri ni kupumua kwa ndani, kupata maono, kupata ufanisi kwa ndani, lakini respiration ni kupumua kwa nje.
Kwa nje hii ya kawaida.
Wenye kumshukuru Mungu ni wale ambao wanatumia shida zao hazionekani kwa nje, aoni tena shida kwa nje, apumui tena, anapumua kwa ndani. Na njia pekee ya kuishi hivyo ni kujifunza kutanguliza sifa. Daudi alisema ingieni malangoni pake na shukrani. Mtu anayemshukuru Mungu anapewa fursa ya kuingia katika uwepo wa Mungu, sio anayeleta shida, bali anayemsifu. Ndio maana wenye shida wanaendelea kuwa na shida, kwa sababu tunapeleka shida kwa Mungu. Kumbe shida ni marufuku kuingia nao malangoni. Ingia na sifa, na ndiyo zao la imani. Mwenye imani anamsifu Mungu kwa vitu ambavyo hajapata. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Una mume, una mke, mwenye imani hutasubiri. Unaanza kumsifu Mungu kwa yale ambayo hujashika. Kumbuka, atakuachia mfano huo. Yesu alilaani mti kwamba mtu asile tena matunda yako. Kaondoka, mti haujakauka. Kesho yake Petro akamwambia, Bwana, angalia mti umekauka. Akamwambia, wewe na wasiwasi gani? Ukiomba amini kwamba umepata na itakuwa ya kwako.
Kweli kabisa.
Ina maana kabla hujapata inabidi ujifunze kumshukuru Mungu, na vyote ambavyo unamshukuru Mungu kwa ajili yayo utapata hayo bila chenga. Lakini ukiwa unasubiria kupata ili umsifu Mungu, ina maana huna imani. Je, wewe uko miongoni mwa watu wa aina gani wanaosubiria muujiza ili amsifu Mungu? Yesu alikuwa anasifu Mungu kabla hata ya Lazaro hajafufuka. Baba, nakusifu kwa kuwa unanijibu wakati wote, na siombi kwa sababu yangu na kwa ajili ya watu waelewe wewe ndio najibu. Lazarus come forth. And Lazarus came forth. Ina maana ujifunze kumshukuru Mungu, utapewa access in divine presence. Shetani atakuheshimu ukiwa unasogea yeye, kwa sababu ni giza, atakuachia njia, utaona pa kuweka mguu. Twawapenda daima. Mungu awabariki.
Wiki ijayo ukija Dokta, kabla tujaendelea na nyingine, umesema hapa tuliongelea kuhusu vitu vinavyopoteza touch kwa wanaume na vitu vinavyopoteza touch kwa wanawake, kwa sababu sisi tunataka kutoa maelekezo. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo ni psychological, mtu ajui vimemwathiri, amepoteza touch, pengine kwa kuambiwa, kulaumiwa, kushutumiwa. Ulisema ulitoa mfano kwamba jogoo apande mtungi, lakini pengine mwingine alikuwa anapanda tu, lakini baadaye akaja kwamba wewe mwanaume gani? Pengine ile ina athiri in one or another. Sasa tuje na vitu vya maelekezo ambavyo pengine mwanaume akiambiwa vinasababisha touch iongezeke ama ife. Mwanamke akiambiwa touch ije au touch iondoke, kwa sababu kama tukuambiwa zoeni takataka, takataka zingeendelea kuwepo. Kwa maelekezo, mwingine ajue kwamba hii kumbe ndio inaondoaga touch. Nisipomwambia hivi touch itakuwepo, nikisema touch inaondoka. Wiki ijayo ukija nazo kama tano tano au tatu tatu ngapi ngapi, nitashukuru kwa sababu hiyo pia itaniongezea touch na watazamaji wetu katika Chomoza ya Clouds TV asubuhi ya leo. Good morning, tunawapenda kwa upendo wa dhati kutoka kwetu kwenda kwenu. Asante sana.